Wanavuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema hii ni Wakikuyu wanafanya nini? Sisi tungetaka tuseme tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais, hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu, wachana na sisi tukae vile tuko. Na mimi nataka kuomba vijana wetu, tafadhali msitumike kupiga ndugu yako, msitumike kupiga dada yako. Mimi najua hamuna kazi, ni kweli, lakini msipewe pesa kwenda kutoa fujo. Na hii maneno yote tunaelewa ile inaendelea ni ya kupiganisha hii jamii. Wamepiganisha viongozi, sasa walikuwa wanataka kupiganisha vijana. Kwa hivyo tujihadhari, tusitumiwe vibaya. And I would like to ask the Inspector General of Police, Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali. Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali. One day. These people who attacked innocent people, wakatuumiza, wakaumiza wananchi, wanazurura kila pahali na wanajulikana. Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. And we know ilikuwa ni mpango ati mtumie Wakikuyu kupiga Wakikuyu, ndio rais na watu yake pale wacheke kusema hii ni Wakikuyu wanapigana. This community has been misused and it's okay. But let me say this because I have seen a lot of analysts, a lot of commentators trying to come up with many theories about the people of this region called Mount Kenya. Let me help you a little bit. It is true what you are saying, the mountain is angry. It is not just angry, it is very angry. Why the mountain is very angry is because of betrayal. The mountain has not only been betrayed, but humiliated and ashamed. For your analysis, let me educate you a little bit, because most of you do not know as well. Even those who are betrayed and humiliated the community do not know as well. They are just beneficiaries of our kindness, but they don't know us. In this region, betrayal. We hate betrayal. Betrayal in this community is a taboo. It is an abomination. And it's one act against this community that is never forgiven. And once you do it, there is no remedy. The matter is closed. The mountain has moved on, though humiliated and in shame. But the matter is settled. There is no remedy. So those analysts who are trying to analyze what will happen, that is now the answer for you. And because we are here, time will tell. Time will tell. We as a region, we are saying we have been humiliated, we have been ashamed, our dignity has been defiled, our pride has been deflated, lakini tutajipanga. Within a short time, we will claim back our pride and dignity as a people. Katiguo? Eni. Nĩ njũĩ ngoro cianyu nĩ cinamĩte, nĩ njũĩ mũrĩ ature mũno, mũhorere. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Na kahinda nĩ gagũkinya.
Ũrĩa ndĩramwĩrire mũkire ki nĩguo ũngĩkĩhiũkĩrwo rĩ, ũigue ndũngĩhota gũkĩrĩria ũkaina kĩ. Nĩ maranegena atĩ nĩ kũrainwo mũno, kũrainwo kũndũ guo ũguo noguo twaikaraga nginya hĩndĩ ya Mau Mau.